Mheshimiwa sana Padre Elius Malale OCD, mkuu wa Vikaria ya Tanzania, Mheshimiwa Padre Reginald Moria Safari OCD, mshauri wa pili wa mkuu wa shirika la Karmeli hapa Tanzania, Mheshimiwa sana mwenyekiti wa watawa na wenye maisha ya wakfu Padre Victor Okam, Mheshimiwa Padre Renatus Payovela OCD, mkuu wa nyumba na gambera wa seminari yetu hapa Kola, waheshimiwa mapadre wote, waheshimiwa wazazi wetu wote, waheshimiwa watawa wote wa kiume na wa kike, waheshimiwa mafrateri wote, waheshimiwa ndugu zetu wana OCDS, waheshimiwa wageni wote, ndugu jamaa na marafiki, na watu wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Mahujaji katika matumaini, nimesimama hapa mbele yenu kwa niaba ya ndugu zetu hawa na kama MC alivyosema kwa ajili ya neno la shukurani. Neno letu ni moja tu, asante. Lakini basi hatuwezi kusema asante na kuondoka ikaonekana kwamba asante naenda kwa nani. Kumbe neno asante ama neno shukurani nimeligawa katika makundi kadhaa. Kwanza, shukrani yetu ni kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na wito ambao ametujalia sisi tangu tulipozaliwa, lakini pia hata tulipoingia shirikani hadi siku ya hii leo tunapoweka nadhiri zetu za daima. Tunamwomba aendelee kutujalia neema zake ili tudumu katika kumtumikia yeye. Pili, tunawashukuru wazazi wetu kwa zawadi ya malezi ambayo ndani yake yalichipusha mbegu ya wito mtakatifu. Wazazi tunawashukuru sana. Tatu, kwa mkuu wa shirika letu Padre Elius Malale kwa kukubali ombi letu la kuweka nadhiri za daima pamoja na kuzipokea nadhiri hizo. Tunatambua pia mchango wa wakubwa waliokutangulia, yaani Padre Plavin Frank, Padre Sylvester Msemwa na Padre Maron Rodriguez. Nne, shukrani zetu kwa wakurugenzi wa miito wote. Kwanza kabisa tunatambua mchango wa Padre Teofili wa Bukundi ambaye alisafiri huku na huko na kutuonyesha mlango wa kuingia katika familia hii. Tunatambua pia mchango wa Padre Urban Dimona pamoja na Padre George Masambu. Tunatambua mchango pia wa walezi wetu wote ambao tumepita mikononi mwenu. Kwanza kabisa kwako Padre Elius Malale uliyetupokea katika hatua ya ukandidati, Padre Plavin Frenki katika hatua ya postulanti, Padre Emmanuel Chikaya toka Malawi katika hatua ya unovisi, na baadaye tena umekubali kuendelea kuwa mlezi wetu Padre Elius Malale tangu mwaka wa kwanza falsafa hadi mwaka wa pili wa teolojia, na sasa tunaye Padre Renatus Payovela. Nyinyi nyote tunawashukuru sana kwa mchango wenu, kwa malezi yenu kwetu sisi. Tunawashukuru pia Wakarmeli wote, yaani mapadre wote, ndugu zetu wote wana OCDS pamoja na ndugu zetu wenye nadhiri za muda. Ninyi nyote, kila mmoja wenu amechangia katika kutufanya tuonekane hivi tulivyo. Na imani sote tunatambua maandiko ya baba yetu Yohane wa Msalaba, asema tuko hapa nyie mpo kama wahunzi, mmetuchonga na kutufanya tuonekane tulivyo. Asanteni sana kwa mchango wenu. Tunawashukuru pia mapadre wote ambao si Wakarmeli, lakini pamoja na hayo yote mmekubali kuja kutusindikiza kwa sala zenu. Tunawashukuru pia watawa wote wa kike na wa kiume kwa sala na sadaka zenu. Na hapa pia nitambue mchango na shukrani za pekee kwa mapadre ambao wamekuja kuwakilisha maparoko wetu maparokiani huko tunakotokea. Asanteni sana kwa kuja kwenu.
Tuwashukuru pia walimu wetu wote waliotufundisha tangu shule ya msingi hata sasa. Tunatambua pia michango ya wanafunzi wenzetu ambao katika hatua na ngazi tofauti tofauti tumekuwa pamoja, na kwa namna ya pekee zaidi wale ambao hata sasa tuko nao katika mwaka wa mwisho wa masomo, lakini pia hata wale ndugu zetu waliokuwa Wakarmeli tuliojiunga nao tulivyoanza malezi yetu mwaka 2015. Lakini basi kama alivyosema mkuu wetu wa shirika wakati wa homilia yake, tulikuwa na muda wa kujitafakari. Kumbe tunawashukuru nao popote pale walipo, tunaombea yote mema kwa Mwenyezi Mungu katika maisha yao huko waliko. Shukrani zingine ziwaendee ndugu jamaa wote na hasa wale mliosafiri toka ndani na nje ya jimbo letu la Morogoro kwa ajili ya kuja kushiriki nasi katika matakatifu haya, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito. Tunawasema asanteni sana kwa kuja kwenu. Tunawashukuru pia wana media na hasa ameonekana Jugo Media. Asanteni sana kwa huduma yenu, na imani misa hii iko live, na kama iko live basi itakuwa recorded, kumbe kuna muda tutaisikiliza baadaye. Lakini kaka Peter niambia iko live. Kwa hiyo kumbe hata ninyi mnaotusikiliza kokote duniani tunawashukuru kwa kuwa pamoja nasi. Zaidi sana naomba mpokee shukrani zetu za dhati kabisa, ambao kwa namna moja ama nyingine mmeshiriki katika kuandaa liturujia ya misa hii takatifu na mashangilio mengine. Kwanza tunatambua nafasi yenu wanakwaya, ndugu zetu wapostulanti, watumikizi wa altare, MC wa misa na sote tulioshiriki katika adhimisho hili takatifu. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Mwisho, japokuwa si kwa umuhimu, na natambua pia bado maneno ya mkuu wa shirika wakati wa homilia yake, alisema mmeleta zawadi. Hivyo huenda nisipate muda wa kusema baadaye, kabla ama baada ya kupokea zawadi hizo. Niwashukuru kwa hilo, kwamba tunawashukuru kwa zawadi hizo, nishaziona. Najua kabisa zawadi imekuja nazo, kumbe niwashukuru kwa zawadi zote mlizotuletea, ziwe za sala, ziwe za vitu, vyote vyote vyote, nasema asanteni sana. Mwisho, wanasema kushukuru ni kuomba tena. Hivyo basi niwaombe muendelee kutuombea. Safari tunayoianza ni kubwa, ni ngumu, ambayo bila maombi yenu, bila sadaka zenu hatuwezi. Vikumbe niwaombe nyote mzidi kutuombea katika safari hii ya wito, ili yale tuliyoyaahidi mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele yenu mkiwa mashahidi tuweze kuyaishi kwa uaminifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.